Tukisalia kwenye suala hili la uagizaji mahindi, wakulima wa mahindi wameelezea kughadhabishwa kwao na jinsi serikali inavyoshughulikia swala la zao hilo muhimu nchini. Japo shirika la chakula nchini limethibitisha kuwasilishwa kwa takriban magunia 200,000 nchini ya mahindi kutoka nje, wakulima wanasema hatua hiyo ya serikali ni ya kumdhalilisha mkulima. Zakius Mwasame na mengi.
Mzee Thomas Korkoren ana zaidi ya miaka 70 na amekuwa mkulima wa mahindi na ngano kwa miongo mingi. Mzee huyu ni miongoni mwa maelfu ya wakulima nchini ambao wametiwa wasiwasi na uamuzi wa serikali kuagiza mahindi kutoka nje ya nchi, hasa baada ya magunia 200,000 ya mahindi kufika katika bandari ya Mombasa. Hofu ya wakulima wa zao hili ni kwamba uagizaji kutoka nje unaharibu soko la mkulima mwenyeji.
Tunge address kwanza yenye tuko na nchi kwa nchi, lakini vile imeingia Mombasa na tuko na yenye hatujavuna hata tumalize, chakula iko kwa store.
Kinachowatisha wakulima mahindi nchini ni kwamba kuagiza kwa bidhaa hiyo kutoka nje kutashusha bei pakubwa na kuongezea gharama, ikizingatiwa kwamba pembejeo ni ghali mno.
Hata ni kama kuambia wakulima wa nchi wa Kenya wasiende ukulima 2023 because ukiuza hasara hutakuwa na nguvu ya kurudi kwa shamba.
Katika kaunti ya Trans Nzoia ambako mahindi huzalisha kwa wingi, wakulima pia wana wasiwasi kufuatia kuruhusiwa kwa vyakula vya msimbo wa jenetiki, yaani GMO, hapa nchini.
Hii GMO ni jina tu ndio imebadilishwa kidogo, lakini ni mahindi ile ambayo inakaa yellow. Sasa tumeikulaka hata miaka ya 88.
Hii GMO ni chakula ambayo ina manufaa kwa wananchi, wanadamu, kwa kuwa haina vitamini ile inatakikana.
Zakis Masame, NTV.